Hujambo mpenzi mtazamaji, na tunakutana tena katika awamu nyingine ya Mwanamke na Uongozi. Jina langu ni Mariam Jahid, na katika jukwaa hili la Mwanamke na Uongozi huwa tunaangazia wanawake waliong'aa uongozini. Na hii leo basi nimemtembelea mbunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi, atupatie safari yake, maisha yake katika uongozini yamekuwaje. Andamana nami kuanzia sasa hadi tamati tujue mbivu na mbichi kuhusiana na mataji aliyovaa Beatrice Elachi. Hi.
Hi Mariam, how are you?
I'm good.
Karibu sana.
Asante.
Salama lakini?
Niko poa.
Asante.
Nimekutembelea leo.
Umefanya vizuri. Karibu hapa kwetu.
Asante. So dakta, mpenzi mtazamaji, nimeshakaa naye Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa Dagoretti North. Ni mbunge ambaye amevalia mataji mengi kuanzia mwanasiasa, yani mwanamke kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali. Kwa hivyo chetu tuangalie ni kitu gani ambacho alikuwa anafanya katika nafasi hii ya uongozi. Karibu sana katika jukwaa letu la Mwanamke na Uongozi, Beatrice.
Asante sana Miriam, na karibu nyumbani.
Nashukuru sana.
Asante.
Na Beatrice Elachi ni nani?
Beatrice Elachi ni msichana Mluya kutoka kule Western Province. Babake yuaishi kule Lugari, lakini mamake ni Mkikuyu. Na mamake alitoka kule Nyeri Mukurweini, na wakati wake wakahamia kule Kajiado. Kwa hivyo kwa maisha yangu mimi huwa na boma mbili. Moja iko Kajiado, ingine iko Lugari. Kwa hivyo Beatrice Elachi akasomea kule Western Province katika shule inaitwa Moi Girls Vokoli, kamalizia na akaja mjini. Ameenda kule Nazarene University akasomea, akamaliza masuala ya bachelor, akamaliza masuala ya masters. Basi na akaingia katika ulingo wa kufanya kazi na akina mama.
Na kabla tujaingia katika ulingo wa kufanya kazi, ni taaluma gani ambayo umesomea?
Mimi nimesomea taaluma ya tuseme amani na governance security.
Beatrice Elachi, natumai uko na watoto.
Ndio.
Na hapo awali kitambo, unaona masomo yako ya utotoni na masomo ya sasa ya watoto wako, kwa kiwewe unaona vipi?
Tofauti kubwa kwamba wakati wetu nafikiri tulikuwa waoga sana kwa wazazi wetu, kwamba mara nyingi ukiwa na jambo ulikuwa waogopa sana kuelezea mzazi wako, haswa kama umekosea sana shuleni. Sasa watoto wetu wa siku hizi hawana hiyo. Hao uzuri wao wako wazi, wao kuja wanakuambia venye kuko, jinsi watoto wanavyofanya shuleni siku hizi si kaa kitambo. Unajua kitambo tulikuwa pia tunaangazia shule ni kama mahali umekuja kutengenezwa, kuhakikisha umetoka na tabia nzuri, umeweza kupata maisha yako. So ulikuwa unaamini hapa shuleni ndio mimi nitakapokuwa kule kwingine nitakuwa nakumbuka yale tulifanya shuleni. Watoto wa siku hizi kidogo inawashinda hiyo. Lakini pia wazazi pia nataka niwaambie wamechangia sana kwa mtindo huo, kwa sababu unakuta wazazi wengine hawajali mtoto yeye afanya vipi shuleni, ni vipi wanaendelea shuleni, haswa yeye bora mtoto ako shule anafikiria mwalimu ndio kila kitu. Sisi wazazi wetu walikuwa, unakumbuka, alikuwa lazima aje shuleni. Na akija shuleni jambo la kwanza ataka kuona vitabu zako, ataka kuona mwalimu wako, ataka. Siku hizi wazazi wakija wanakuja shuleni wakianza na kilio. Oh, matuitisha hii pesa mingi, oh, matuambia hivi, lakini watoto wao. Kwa hivyo mi hapo kuna mahali najua sisi ukosoana na wazazi kwamba wamesahau, na ndio maana mimi saa hizi mimi ni champion kabisa wa CBC. Kwa sababu najua sasa mzazi imembidi aanze kuangalia mtoto wake anafanya vipi shuleni na pia kusaidia mtoto yule kwa masuala ya shule.
Kwa upande wako, hali ya mtaala wa CBC katika eneo bunge lako la Dagoretti North iko vipi?
Kwa hivi sasa wajua ina changamoto nyingi. Sisi waheshimiwa Sisi ndio tunaambiwa tuangalie CDF, tu oversight jinsi wanavyofanya. Kwa hivyo mimi maombi yangu ni wale wanasimamia saa hizi CDF wahakikishe zile laboratory nataka kuziona, na tumeshakubaliana na hao na tumefanya public participation, ni kwamba tutaanza na laboratories katika shule zetu, tuone haswa shule zote za haswa zenye ziko ndani ya kijiji, tunataka kuanza na hizo waweze kupata vifaa hivyo vya laboratory. Nairobi kuna changamoto kubwa, maana hatuna shule nyingi za kiserikali. Kwa hivyo unakuta shule nyingi pia ni zile tunaziita ABET schools, na hizo pia mimi ningeelezea wale wanasimamia na wale wamechangia, mmefanya kazi nzuri ndio, lakini kwa sasa hivi ninaomba waanze kuelewana. Kitambo unakumbuka Miriam, tulikuwa na zile government na Harambee schools, na serikali ilikuwa inafika mahali inachukua ile Harambee school. Tunataka kuona serikali ikiangalia zile shule zote ziko Nairobi na tuanze kuzichukua zirudi kwa government school, tuelewane na wale walianza, kama ni walimu wako pale wachukuliwe pamoja na wapewe sasa kazi na TSC na ile shule ikuwe ya serikali.
Tumeona kaunti ya Nairobi ikijizatiti kuhakikisha kuwa kila mtoto amesalia shuleni kwa kuanzisha mradi wa kuwalisha watoto shuleni, na ni mradi ambao ilipigwa marufuku na mahakama ya juu na kusema kuwa ni mradi ambao licha ya kuwa utakuwa na gharimu mlipa ushuru takriban bilioni 1.2, ni mradi unawasaidia, lakini kulingana na sheria haifai. Kwa upande wako unahisi vipi kuhusiana na mradi huu?
Wakupinga amefanya vizuri, lakini ningemwomba atuletee chakula kwa watoto, atuletee. Usipinge tu maana umeingia kotini umepinga, na wewe mtoto wako unajua anaelekea yuko shule nzuri. Wale watoto ukikuja kijijini, mimi nitakwambia KJ alianza mradi huu. Mradi huu bado unaendelea, na mradi huu unasaidia zaidi ya watoto 20,000 Dagoretti South. Ukikuja Dagoretti North, nikaenda, Mungu naye akatupatia wafadhili wanasaidia watoto wetu wa Gatina na Kawangware, na chakula hicho sisi hutoa kule kwa KJ. Lakini mimi ningependa kuona watoto wote wa Dagoretti North angalau wanapata hicho chakula. Unakuta shule kama Mdhangari, wale watoto wanasomea pale Nairobi International ndio wanasaidia pale, wanajitolea. Kuna mama mmoja pia anajitolea kila kuleta uji kwa zile shule. Sasa wewe unapopinga, wewe niambie na jinsi watoto wanavyojaa, wanazunguka kila mahali. Swala letu nyeti kabisa hapa Nairobi tunajiuliza, na ningependa gavana aliangalie sana, hatufai kuona watoto barabarani. Kulingana na katiba tunasema Article 187 unakubaliana na serikali kuu kwamba hii function si yangu, ni function ya national government, lakini tungependa muifanye na tushirikiane. Kwa hivyo kama wamesaini hiyo memorandum, mi sioni mahali kuna tatizo.
Wanafunzi wako wa Dagoretti North wamesaidika na mradi ambao umeanzishwa na Johnson Sakaja?
Kwa ya Johnson Sakaja bado, kwa sababu ndio alikuwa anaanza kutengeneza jikoni, ndio aje sasa aanze mradi huu mwezi wa 8. Kwa hivyo ni kumaanisha, na pia ilikuwa iendelee tu venye hii ingine inaendelea. Na ni kumaanisha pia mzazi alikuwa bado anaenda kutoa hela kidogo, si ati alikuwa anapeana bure, la hasha. Mzazi pia alikuwa atoe shilingi 5 ama 10. Na hiyo inasaidia kwa sababu mzazi kwa sasa hivi yuatoa shilingi 50, shilingi 60 kwa mashule zingine, hata 100 kwa shule zingine. Jambo la pili ni kwamba unakuta ya mradi huu saa hizi tukiuleta, tutarudisha watoto wengi wale wametoka katika mashule wako nyumbani.
Naam. Beatrice Elachi, uliingia vipi katika uongozi? Maanake umesema kuwa umekuwa ukiendesha miradi tofauti hapa katika Dagoretti North, lakini kidogo tu, hebu turegeshe nyuma, uliingia vipi katika nafasi ya uongozi na nani alikushika mkono?
Kwa nafasi ya uongozi nilianza kwa kufanya kazi na akina mama, na wakati huo mama Profesa Wanjiku Kabira alitushika mkono mimi na Daisy Amdani, akatufundisha ni namna gani tunaweza fanya kazi na akina mama, Na mama huyu the late Jane Kiano, hao ndio walitushika, Rose Waruhiu, na wakatufunza kabisa vizuri. Tukaanza kufanya kazi na kina mama katika vikundi na tukafanya kazi Kenya nzima. Nikasonga kidogo sasa kwa hiyo kazi yangu nikakutana na Mzee Michuki. Kwa Mzee Michuki naye akanipatia nafasi wakiwa na Mama Martin mkewe, na Mungu awe alaze roho zao mahali pema. Mimi huwa nasema niko miongoni wa wale Wakenya wachache sana wamekuwa na bahati ya kufika katika kila constituency kwa hii nchi, haswa wakati zilikuwa 210, sababu nilifanya training kwote. Wakati huo nilikuwa najua hao machiefs wote hawa, wakati huo ni ukumbuka walikuwa ma DC na nini, na tukafanya kazi nzuri na hao. Nikaingia the National Council of Women of Kenya, nikaandikwa kama programs officer, nikafanya kazi na the African Women Fund. Hiyo program ilikuwa ya kuelewa haya masuala ya agenda. Tukasomeshwa, tukaenda kusomesha pia. Tukakuja sasa tukaanza masuala ya katiba ya 2003, 2004, 2005. Sasa hapo ndio tulijua masuala ya kina mama kwa katiba against, masuala hayo yote tulifanyia pale Bomas. Tulikuwa tunapewa pesa saa hizo na Ford Foundation kwenda kama sasa consultancies, watu wa kusikiza, kuandika, kukumbusha wale madelegates, hii ndio mmesema tunaenda vipi na hii, mpaka tukaja hizo masuala za banana na maorange, tukachapwa na banana yetu, na si tulisimama kidete kwa sababu si tulijua masuala ya kina mama yako hapo. Na leo hii sijui kama wale wamama tulikuwa nao huwa wanafikiriaje, sababu tungemaliza jambo hili la 2/3, lakini kwa sababu tulifuata wanaume tukakosa tena, na pia wanaume wakaja wakatuchanganya, tukavurugana mpaka tukafika no, mpaka tukafika 2007, tukaingia kwa hii masuala ya post election violence. Bado tunaendelea na kina mama, bado tunafuatilia wako wapi wale tulifanya nao kazi. Sasa nikaingia siasa 2010 pale, nikaitwa na Michuki tena na Mzee Haji Muthama, nikaenda tukakaa mahali huko Mount Kenya karibu wiki 3 na hawa wazee, tukachambua tukachambua, tukajiuliza ni nini inaumiza Kenya. Wakati huo tukasema umaskini bado unaumiza Kenya, lakini Wakenya wanajua hivyo. Wakenya wangependa kutoka ndani ya umaskini. Wakenya wamevurugwa sana na sisi wanasiasa. Devolution ilikuwa ya kusaidia Wakenya watoke ndani ya umaskini, kwamba pesa zitoke katika ngazi ya juu, serikali ya juu, na iende katika serikali ya counties na ya ugatuzi, na ihakikishe mumetengenezea Wakenya, mumebadilisha maisha yao. Kwangu mimi hivi ninavyoona ni kama tulianguka, kwa sababu ukiangalia ndio counties watu watasema oh, tunaendelea tuwafanye hivi, lakini tuendelea, lakini sasa umaskini umekuwa zaidi ya hata heri wakati tulikuwa sasa na ile katiba moja. Ile gap ya the rich and poor imekuwa so wide, sababu kila mtu aliingia county ilikuwa changa, haujui yule alipata ile transitional assets alizichukua tu. Kuna county zitakumbuka? Hamna. Hizo zimeenda hivyo, zimeenda na wachache. Maovu yale tulifanya pale juu ndio tupiganie katiba ije isaidie chini, tulipeleka chini.
Tumemwona ambaye ni rais wa sasa William Ruto ameanza kutoa pendekezo la kuwa kila kaunti inafaa kuanza kujisimamia. Je, kaunti mbalimbali zinaweza kujisimamia?
Sasa hapo ndio tunataka kuona, kwa sababu ni kama serikali kuu haina hela, basi kaunti itakufa. Lakini katiba hii haikufanya hivyo. Katiba hii ilitarajia kwamba kwa miaka 10 kaunti zitakuwa zimejilea. Kwa hivyo ile kazi ya serikali kuu ni kukuja kufanya ile miradi kubwa kubwa ya kuinua, lakini hizi function zenu kwa hivi sasa kaunti nyingi zinafaa ziwe zinajitegemea.
Jisimamia.
Lakini wewe ona, Kama pesa haitoki juu, hakuna kaunti inafanya kitu. Sasa kila mtu anaanza kulia, ni kumaanisha kuna mahali hatujaenda usawa.
Na kidogo ni kuregeshe nyuma hapo awali, tangu ulipoambiwa kuwa umeteuliwa kama seneta mteule ukakuwa kiranja walio wengi kupitia chama cha TNA, ulijisikia vipi?
Ndio.
Maanake ulikuwa ni mwanamke wa kwanza katika nafasi hiyo.
Nilijihisi nikasema, hey, Mungu ni mwema. Nimekuwa seneta mteule, sasa nimepewa tena kazi ingine, hii ni kibali cha Mungu. Lakini nikajua ya kwamba pia ni kazi ninafaa niende sasa nijifunze ni vipi tutafanya kazi tukishirikiana na wale walio wachache. Na kwa wakati huo, kusema ukweli, seneti ya kwanza ilikuwa seneti nzuri sana. Orengo, Anyang' Nyong'o, Amos Wako, Wetangula, spika wetu sasa, na wengine wengi, Boni Khalwale na wengi walitufunza sana jinsi ya kuelewa kazi ya bunge. Kwa sasa hivi mi ningependa niombe seneti, nyinyi ndio mnafaa muangalie Mheshimiwa Rais bila kuangalia chama, bila kuangalia nini. Manake nyinyi wakati hii katiba ilikuja, hii katiba mpya, tulijua ukiwa ndani ya seneti waweza toka na uende ukue pia wewe Mheshimiwa Rais kwa wakati mmoja kama unataka, ama gavana ama hizo. Kwa hivyo tunakuangalia kwa jicho la kusema wewe ni kama baba yetu. Lakini kwa hivi sasa seneti imeamua kukua kama sisi. Sasa tunalumbana tu kisiasa, hata sisi ni afadhali basi. National Assembly imekuwa afadhali sasa.
Tumekuwa tukiona mswada wa fedha ambao tayari umeshakuwa sheria kabla ya kupelekwa kwa Rais William Ruto kufanywa kama sheria. Kulingana na utaratibu wa katiba, ripoti hiyo inafaa kupelekwa katika seneti, lakini hatukuwa na kitu kama hicho. Kwa upande wako unahisi vipi?
Finance bill haiendi kwa seneti. Tangu tuanze katiba hii iko hivyo, haiendi kwa sababu yale maswala tumeweka kwa finance bill mengi ni inakuwa ya national government. Ndio maana unaona katika seneti wanafanya county revenue bill, wanafanya equalization fund, kuna ile sasa wameleta ya grant, hizo ndio za county. Lakini hii finance bill hii ni ya National Assembly. Makosa ile sisi tulifanya ni kuacha kusikiza maswala chache Wakenya walilia. Kama tungelifanya leo hii hatungekuwa kotini. Haya, karibu jikoni Mariam.
Asante, nashukuru. Hapo kunapikwa nini?
Hapa nilikuwa napika chai kabla uingie, sasa wacha niendelee tu kupika.
Naam, Beatrice Elachi, umezungumza vizuri kuhusiana na utendakazi wa bunge la kitaifa na vile vile bunge la seneti. Kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho kinafaa kufanywa ili kuhakikisha kuwa hakuna ile mvutano kati ya bunge hizo zote mbili?
Mimi nimekuwa katika seneti, na jambo la muhimu tunafaa kukubali ni kwamba wakati tulipitisha hii katiba kuna kosa moja tulifanya. Tukachukua nguvu nyingi tukapatia nyumba moja, tukawacha hii nyumba tulikuwa tumeikubalia ya kwamba itakuwa nyumba ya wale wanaokuja wataangalia Kenya kitofauti. Sasa tukawacha functions nyingi katika National Assembly. Sasa Senate huwa inajaribu utumia koti, tumia hii kujaribu kupata functions, lakini ni vigumu. Hata saa hizi sasa hawa wameenda kotini. Sasa nani aliwaambia wewe unafaa kuita waziri kumuuliza maswali? Waona, sasa tukianza hiyo mvutano kwamba hufai kuita waziri kwa sababu hizi functions zenu zenye ziko devolved, unafaa uite gavana ama hata CCs muwaulize. Waona?
Kwa upande wao wanasema kuwa mambo na mswada wa fedha ama sheria ya fedha mwaka 2023 inahusu mambo na kaunti. Kwa hivyo wao wanapaswa kuwa.
Wajua ni vizuri watuelezee ni swala hili na hili linahusisha county, alafu tuwaulize policy iko wapi? Policy iko national government ama iko kwa county? Mahali seneti hawajashika Na mimi nitawaambia, maana nimekuwa pia kwa county, ni kwamba hao wangelianza kwa CIDP yao. Jinsi MCAs wanavyofanya hiyo CIDP, siku hiyo hata wewe seneta jitolee, enda uone public participation ya kaunti yako, yale maswala wamesema.
Kuhusiana na sheria hii ya fedha mwaka 2023, tumeona inalenga kuongeza ushuru katika bidhaa za kimsingi kuhusiana na bei ya mafuta, hazina ya nyumba za bei nafuu. Kwa upande wako unasimamia wapi kama Beatrice Elachi?
Kama Beatrice Elachi, swala la nyumba hata heri hatungeliweka. Tungelikaa chini tuzidi kufanya public participation, tuliweke ndani ya sheria, lakini tuihold kwanza, tuseme ya kwamba wacha tuipatie miaka 2. Saa hizo tutakuwa tumejua hizo nyumba zajengwa wapi, zitafaidi namna gani, watu watakuwa wameanza kuelewa zaidi.
Kwa upande wako unahisi maandamano yatasaidia kubadilisha mawazo ya Rais William Ruto na kupunguza gharama ya maisha?
Ningeambia wote hivi, maandamano haisaidii mtu yote. Inatusaidia kivipi kama kwa hivi sasa imebadilika? Dagoretti North sisi tumeanza sasa kampeni yetu. Tunasema kila kijana wakati huo hatukubali tena vijana kutoka kwingine kuja kuiba katika Dagoretti North. Tunapiga firimbi, linda kijiji. Walibomoa manyumba Miriam, walitoa mali zaidi ya kiosk 200, walifanya nini, walitoa mama nguo, wamepiga mmoja alijaribu kujizuia wasimuibie simu, wasimuibie laptop, wamemkata huyo kijana. Sasa hao si vijana wa hapa. Kwa hivyo sasa sisi hatutoki vijiji vyetu.
Kwa hivyo ukubaliani na maandamano?
Hii ya sahihi, hii ya kuvuruga hivi, sikubali. Nakubali maandamano ile tumekuwa tukifanya ya amani, ile tumekuwa tukienda Kamkunji kwa amani. Na mimi ningeomba polisi, wacheni Kamkunji iwe wazi, watu waende huko, wacha kufunga mawe nini, maana hiyo imesababisha hii shida yote tunayo saa hizi.
Na kuzungumza, hebu tuambie kuhusiana na miradi yako ya kuhamasisha wanawake katika uongozi imefikia wapi?
Kwa hivi sasa tunajaribu sana na walimu kuhakikisha kwamba tumebadilisha elimu ya Dagoretti North na pia watoto wapite. Mimi ningeomba walimu wajaribu sana kupitisha watoto wetu. Najua ni wanataka pia niwasaidie, na mimi nitafanya hivyo.
Je, kuna umuhimu kuwa na mwanamke kiongozi katika jamii?
Kabisa. Kwa hivi sasa ni wamama wanasimamia manyumba, ni wamama wanashikilia maboma. Kwa hivyo ukianza kuniuliza kwamba mama awe kiongozi, mama tayari ni kiongozi.
Tukizungumza kuhusiana na mambo na chakula, unapenda chakula gani kwanza?
Mimi ni Mluya.
Naam.
Miriam, wacha kuuliza swali kaa hilo. Waluya tunakula na tunakula vizuri sana. Sisi kwanza na chai, tukimaliza chai, unajua ugali lazima hivyo. Chai imeiva, lazima unywe kikombe moja.
Nashukuru sana kwa kunialika katika staftahi ya siku ya leo, lakini mpenzi mtazamaji, kabla sijakwenda kula staftahi, nashukuru sana kwa kutazama runinga K24 ikiwa ni ndani ya kipindi chetu cha Mwanamke na Uongozi. Natumai tumejifunza mengi na mawili matatu kutoka kwake Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa Dagoretti North. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Mariam Jahid. Kwa heri.